Naam, bila shaka basi tutazidi kwa pamoja vizuri zaidi. Ni wakati basi wa pita pita za kwangu tupate kujua basi nilifika maeneo yepi na mambo yalikuwa kuwaje. Nikatembea katika maeneo kadha wa kadha, of course. Niruhusu nianzie katika eneo la kule miguu inaitwa Nguuni kule Mwingi. Nguuni kule Mwingi. Nilifika kule Mwingi na yasemekana kwamba kuna kisa kimoja kilitokea ambapo pasta wa hapa Nguuni Mwingi basi bila shaka aliaibika vibaya aliposutwa na muuzaji wa duka mmoja kwa kutolipa madeni. Sasa sikia, anaharibia mapasta majina, si mapasta wote, lakini pasta mmoja ambapo sasa inaarifiwa kwamba mchungaji alienda kwenye duka. Alipoenda pale akaambia mwenye duka, nikopeshe unga. Unga ugali tu unga. Na alipomwambia nikopeshe, mwenye duka akasema, aha, umerudi tena? Sikukopeshi. Wewe kwanza lipa madeni. Yaani mtu amekuuliza tu polepole, nikopeshe unga, nitakulipa, lakini ongezea kwa zile zingine nitakulipa. Nitakulipa tu saa hizi bado sijapata. Alafu unaweza kumkaripia, unamwambia wewe ulivuka mwaka na deni langu. Sasa ndio huyu bado nataka kuongezea madeni mengine. Watu wa maduka nao. Yaani lazima tungepiga kelele hivyo kila mtu ajue, mpaka wale wamekuja kununua vitu kwa maduka wakajua, nakwambia ni pasta mzima wewe. Yaani huwezi muhurumia. Lakini nawe pia ni vizuri tujifunze pia kulipa madeni. Dawa ya deni ni kulipa. Kwa hivyo kama una deni, jifunze kulipa. Kama kimeumana, jifunze kujitetea mapema. Enda pale jishtaki mwenyewe, mwambie nakujua niko na shilingi zako 200 sijakulipa kwa muda, lakini kuna pesa natarajia. Kama ni kweli unatarajia pesa mahali na ukipata utalipa. Na kisema oh, unajua ukishajishtaki hivyo, alafu mwambie na nilikuwa naomba pia uniongeze tu kaunga, ile unga ndogo niende kutumia, alafu nikipata zote nitakulipa. Mungu vile Mungu ananisaidia. Unajua ukianza hivyo umejishtaki, inaonyesha kwamba unakumbuka lile deni, lakini kwanza umenyamaza tu ni kama hakuna deni. Ai, hivyo pia inaharibu. Lakini anyway, huyo mwenye duka alikuwa na haki ya kumkaripia na kumpigia kelele mchungaji wenyewe. Anyway, achana na hayo, alifanyika eneo la kule Nguuni Mwingi. Nikatoka kule nikavuka mpaka Kutus Kirinyaga, watu wa Kirinyaga. Nilipofika Kirinyaga nilipata habari kwenye kisa kimoja ambapo jamaa mmoja aliyekuwa akimchumbia kipusa wa mzee mmoja hapa alikemewa na demu huyo kwa kuringa na mali ya babake. Unajua alimwambiaje? Alimwambia, ewe, huna nyumba wala mali. Sasa unaniambia nini wewe? Utaringa tu na mali ya baba yako hadi lini? Kilicho cha baba yako ni chake, si chako. Unakuja hapa kwa gari la babako kujipendekeza kwangu, hauwezekani. Kipusa alimwambia haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Yaani unakuja na wanaume tafadhali, kina ndugu, ni vema ufanye hivi. Unapofika mahali unataka umefika umri wa kuoa, umepatana na dada, usianze kujipigia debe kwa vitu si vyako. Unaomba rafiki yako gari ndio ende kujipigia debe ndio uingize mtu box. Tafadhali usitumie vitu. Wewe enda tu pale kiwewe vile ulivyo. Alafu jipige, kama ni kupiga debe, piga debe, chapa chapa mistari vile ambavyo, lakini unaenda unatumia mali ya baba yako unaringia. Huyu dada alikuwa, huyu dada, angalia, tumpige makofi. Anaambia ndugu ukweli, anamwambia wacha kuringa na mali ya baba yako. Fanya hivi, we jipange, jipange kivyako, wacha kuringa na mali ya baba yako. Maana mali ya baba yako si yako. Babaka anaweza amua kuuza yote, ubaki bila. Kwa hivyo ingaje by extension inaweza kuwa ni yake, lakini hatujui ni ndugu wangapi kwao. Kama ni wangapi, kama ni wengi si watagawana, labda si haitamwangukia. Kwa hivyo basi ni vema kwa kina ndugu, kina yahe. Hey, haya. Jipange na ya kwako bana, wacha kungoje vya ubwete tu naanza kuringa nazo na si zako. Tafuta vya kwako, jijenge. Pesa ya kujitafutia yako mwenyewe ni tamu kuliko ya kupewa pewa tu ya ovyo. Na kupewa si vibaya, ukipewa urithi na kadhalika si vibaya, lakini pia kando na urithi ambao utapewa, fanya kazi kwa bidii, jitafutie za kwako. Maana utajua kuzitunza zaidi ukitafuta, lakini ukipewa tu kutunza itakuwa ni vigumu. Anyway, katika pita pita za kwangu niruhusu nifikie pale, mpendwa msikilizaji. Ulimwengu na mambo, au sio? Kutembea kwingi ndio kuona mengi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya pita pita za kwangu asubuhi ya leo.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.